Namshukuru Mungu sana kwa kibali cha kuwepo hapa leo. Mimi naitwa Mwinjilisti Daniel Joshua, nimesoma hapa mwaka 2013 nilimaliza, nilikuwa pia head prefect hapa, na leo imempendeza Mungu kwa rehema zake tukutane tena. Namshukuru sana Mwalimu Saulomi kwa kuendelea kuwa mwalimu wetu na kuendelea kutulea. Mnaweza mkamuona hapa, lakini wengi tumepita kwenye mikono yake. Tunashukuru pia kwa ajili ya mkuu wa shule na walimu wote. Tumesikia kufarijika kupata kibali cha kusema na wanafunzi ni neema, na Biblia inasema heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Mungu anapokuwa pamoja na sisi tutatenda makubwa. Kitabu cha Waefeso sura ya 5 ule mstari wa 14, maandiko yanasema amka wewe usinziae. Hebu paza sauti, sema amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Nadhani niseme kwa dakika chache kwa habari ya umuhimu wa kumtanguliza Mungu katika kipindi cha masomo kama hichi. Moja ya kitu ambacho nataka nizungumze hapa ni umakini wa maisha. If you think you are serious with life without being serious with God, you are not yet serious with life. Kuwa makini na maisha bila kuwa makini na Mungu, bado haujawa makini na maisha. Mwanadamu hajajua yeye ni nani ni mpaka amemjua Mungu ni nani. Haujajua unapotakiwa kwenda ni mpaka unajipima namna ambavyo umeweza kumtambua Mungu yeye ni nani. Namna ulivyo serious na Mungu ndio tafsiri ya namna ulivyo serious na maisha. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana sura ile ya 15, anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Kama vile ambavyo tawi lisivyoweza kuzaa matunda pasipo kufungamanwa na mti, kadhalika ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Na ndio maana maandiko anasema, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Pasipo Mungu hauwezi kusoma. Kuna mambo ambayo utatamani yatokee kwenye maisha yako, hautayaona yakitokea. Mwanadamu ambaye ama mwanafunzi ambaye hajatengeneza nidhamu binafsi na Mungu ni tafsiri ya mwanafunzi ambaye hajajua hatima yake ni nini. Unasoma kwa makini sana, lakini bado haujawa serious na mambo ya kimungu. Mara ya mwisho kufunga ni lini? Nikiwa nasoma hapa nilikuwa mhubiri kama unavyoniona. Nilipofika form 4, maana nilihamia hapa nikiwa form 3. Nilipofika form 4, mock examination nikapata 4 ya 26. 4 ya 26 ni kama matusi kwangu kwa sababu namhubiri Yesu. Na mwalimu Ulomi alikuwa ananichallenge sana. Hauwezi kumhubiri Yesu ukafeli. Ni aibu kulitaja jina la Bwana. Biblia inasema tunawezaje kuziimba nyimbo za sifa katika nyumba ya ugeni, katika nyumba ya utumwa? Unawezaje kuwahubiria wengine? Unawezaje kusema habari za Mungu wakati wewe ni wa mwisho? Nilipopata 4 ya 26 nikajitafakari sana, na nilikuwa naomba sana kipindi hicho. Mapepo yalikuwa yanaanguka hapa kuliko unaofikiri. Nilikuwa nazunguka shule zote unazofahamu, Bomang'ombe, kila mahali nahubiri, lakini ninafeli. Na ni kuonyesha umuhimu. If you are serious with God, you are serious with life. If you are not serious with God, you are not yet serious with life. Check how long you pray. Unaomba masaa mangapi? Unaomba muda gani? Mara ya mwisho kufunga ulifunga lini? Ukiona yanayoyasema haujayaanza bado, maana yake you are not yet serious with life. Kuna vitu utakutana navyo kwenye maisha hautaweza kuvitatua. Nilipopata ile 4 ya 26 nikaamua kujiuliza maswali. Kwa nini? Kama kuomba naomba, kusoma nasoma, lakini mbona nafeli? Ndipo nikaja kugundua kwenye familia yetu, dada yangu wa kwanza alipata 4 ya 26, sasa hivi ni mwalimu. Kaka yangu aliyenifuata naye akapata 4 ya 26 niliyemfuata mimi. Kwa hiyo kwenye familia kulikuwa kuna pattern inaitwa pattern ya 4 ya 26. Kuna watu mko hapa, ninyi ndio wa kwanza kusoma. Dada yako aliishia la 7, kaka yako aliishia form 1. Kilichomzuia ndugu yako hakishindi kukuzuia wewe. Kitakachokuokoa sio kitabu unachosoma, ni how serious you are with God. La sivyo, the enemy of your father is your enemy. The enemy of your sister is your enemy. You cannot challenge some spiritual things by your physical understanding. There are spiritual challenge. You will only challenge it if you are only spiritual. Say amen. Ndio maana kuna watu wanasoma kwa bidii, lakini anashangaa anafeli. Anafundishwa dakika moja, dakika mbili amesahau kile alichofundishwa. Inafika mahali unakata tamaa, walimu wanakuchapa viboko. Nilipopata ile 4 ya 26 nikasema kwa nini? Nikaamua kufunga siku 3 kavu nikiwa form 4. And I say, Lord, I have to move from this place to another place. I can never remain like this. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, Yesu akanitokea asubuhi. Akaniambia mahali ndugu zako hawajafika, wewe utafika. Kumbuka mimi nilikuwa na feli, Mwalimu Mashika, listen, sijui kama saa Mashika yupo. Mimi somo lake nimewahi kupata 0, physics. And Alituchapa maanake kila anayefeli chini ya 20 alikuwa anachapwa. Sasa jiulize, mimi mhubiri nimepata 0, nilichapwa ngapi? Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Albert Katonga, sasa hivi ni daktari wa Muhimbili. Was my best friend, na nilikuwa namhubiria kwenye madarasa hapa. Nikamshika siku moja nikamwambia, haiwezekani mimi nakuombea wewe unaongoza kwenye physics, chemistry, alafu mimi nafeli. Kwa hiyo tangu leo wewe ndio mwalimu wangu wa pili. Wakimaliza masomo namchukua, tunaingia darasani, tunaanza kudiscuss. Akaanza na half life, akaanza kunifundisha vile vitu virahisi, tukaanza kurudia reviews. Yesu aliponitokea akaniambia, mahali ndugu zako hawajafika utafika. It happened. Na bidii za kibinadamu, kuanza kusoma kwa bidii. Nyumbani kwetu ulikuwa ni pale ng'ambo pale, mwalimu unaweza ukafahamu, wanafunzi walikuwa wanakuja wale wanaume, tulikuwa tunakesha mpaka asubuhi. I was the one prophesying about the next examination. Mungu akanionyesha usiku maono juu ya mtihani utakavyokuwa, tukiwa kwenye chumba. Nadhani waambie habari za Yesu, habari za Mungu ambaye habadiliki. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Ukinisikiliza mimi na ukaamini utatoboa. Saa 11 Yesu akanichukua kwenye maono akanionyesha mtihani, nikashtuka. Nikamwambia wenzangu kuna kitu nimeona hapa. Tukakaa tukadiscuss, tukaingia kwenye hili darasa hapa hili hili. Nikawaambia vile Mungu amenionyesha. Tukasoma. Walipoingia kwenye mtihani wakakuta ni vile vile. Naongea habari za Bwana. Form 4 ilipofika, mimi nilikuwa sitarajiwi, nikapita nikafaulu hapa hapa. Haijalishi wewe ni mtoto wa maskini, ni mtoto wa mwisho, wewe ni wa namna gani, unatoka kwenu ni kimaskini kiasi gani, ukisikia maneno haya leo ukayaamini, tukaomba, mambo yako yatakuwa shwari. Sema amina. Nikamaliza hapa form 4 nikaenda Msufini. Ndio nimetoka huko, nimechelewa huko. Tangu Yesu aniambie nimekufungua ufahamu, tangu siku hiyo nilikuwa namba 1. Msufini pale form 5 na form 6, I was the best student. Nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ni nini nataka niseme? Amka wewe usinziae. Je, umesinzia? Sasa hapa kuna makundi mawili yasema amka wewe usinziae. Kuna wale watu ambao wanaomba wakitaka, wanaomba wakishavota ndoto mbaya. Wewe umesinzia. Tunaomba wakati tunataka, tunaomba wakati hatutaki. Tunaomba wakati tuna amani, tunaomba wakati hatuna amani. Amka wewe usinziae. Hiyo ni moja. Kuna waliosinzia, wanamtafuta Mungu kama hawataki, wanasukumwa kumtafuta Mungu. Je, umesinzia kwenye usingizi wa namna gani? Wewe unafikiri maisha yataenda kawaida? Maisha hayawezi kwenda kawaida. Lazima utafute nguvu za Mungu zitakazokuvusha kutoka hapo kupeleka mahali pengine. Haiwezi ikatokea ikawa kawaida. Wewe ambaye unasema niko tayari kuwa serious na Mungu tangu leo na niko tayari kutengeneza na Mungu, just run where I am right now. Narudi kutoka mbali. Panga mstari vizuri, panga mstari vizuri. Nataka useme kutoka ndani ya moyo wako. Sema, Bwana Yesu, nimesikia maneno yako,
Ee Bwana Yesu, nimesikia maneno yako,
na siku ya leo ninaomba unisamehe.
ninaomba unisamehe.
Niliishi maisha ya kawaida, nikafikiri nitafanikiwa
Maisha ya kawaida, nikafikiri nitafanikiwa kwa nguvu zangu mwenyewe, lakini leo nimesikia
kwa nguvu zangu mwenyewe, lakini leo nimesikia ya kwamba nakuhitaji wewe
ya kwamba nakuhitaji wewe ili nisimame na nifanye sawasawa na makusudi yako.
ili nisimame na nifanye sawasawa na makusudi yako. Naomba unisamehe Bwana. Leo nakuahidi kukupenda, kukufuata na kukuamini.
Leo nakuahidi kukupenda, kukufuata na
Naanza rasmi maisha ya imani.
rasmi maisha ya naacha dhambi na makosa yote.
Naacha dhambi na makosa yote, na naamua rasmi tangu leo katika jina la Yesu.
Tangu leo katika jina nimeamua rasmi tangu leo kwa Roho Mtakatifu kuanza maisha ya masomo na Roho ya Mungu.
Ninaamua rasmi tangu leo kwa Roho Mtakatifu kuanza maisha ya na Roho ya Mungu. Naamua rasmi leo kuwa mtu maombi, mtu wa neno, mtu wa mifungo.
Niamue rasmi tangu leo kuwa mtu wa maombi, mtu wa Mungu, mtu wa mifungo.
Ninakemea ile roho inayonizuia kusimama na Bwana itoke,
Nikemea ile roho inayonizuia kusimama na Bwana itoke.
Unajaza Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ya magonjwa iliyokuzuia. Yes. Yes. Wewe ambaye umekuwa unaumwa kila wakati, unaumwa na tumbo kila wakati, ile roho inaachia tumbo lako. Inaachia tumbo lako. Inaachia tumbo lako. Beba ile mtu leta hapa. Yes. Nenda ukafaulu. Wewe. Ondoka. Toka kwa jina la Yesu. Ehe, masikio yako yanafunguliwa. Ehe, na kutenga na bloodline, na kutenga na bloodline, na kutenga na bloodline. Out! Leta watu, leta wale wanatembea. Naachia uwezo wako, naachia mamlaka yako. Fire!
Robo robo yanda robo. Fire, fire, fire. Natakasa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Nacha moto. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tembea, tembea, tembea ni kule mwisho. Kwa jina la Yesu. Riki robo robo bokai. Kuna mtu amejazwa. Anza kunena kwa lugha, anza kunena kwa lugha. Kuna mtu amejazwa, kuna mtu amejazwa. Kuna mtu ambaye Mungu anamsaidia. Amekuwa na wazo, anamwambia Mungu, nataka niwe TO, nataka niwe TO. Mungu nisaidie. Mungu anakupa uwezo. Enenda kwa uwezo wako huo, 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 katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Na kutenga na mikosi, na kutenga na balaa. Nenda ukafanikiwe, nenda ukasome, uende mahali ndugu zako hawajafika, uende mahali marafiki zako hawajafika, uende mahali marafiki zako hawajafika. Pokea uweza kwa jina la Yesu. Sema yes. Asante kwa wema wako, asante kwa baraka zako, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Tangu siku ya leo nimepewa neema kuliko watu wote. Sema nimepewa neema. Sema nimepewa neema. Nimepewa neema. Nimepewa neema. Nimepewa neema. Hatima yangu inafunguliwa. Nimepewa neema. Yes. Ora basi. Uyanda haya mwachie huyu. Nenda usirudi tena. Nafungua masomo yake. Nafungua elimu yake. Nafungua akili yake. Uelewa wake darasani. Nampandisha kiwango. 1, 2, 3. Thank you, Lord. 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 Uweza wa aliye juu kukalie. Mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yako. Ribo saka yanda rabo. Robo shanda rabayanta. Ribo saka yanda raboka. Randa randa raboka. Randa mama mama mama. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Oh Yesu. Achia nguvu zako juu yake. Achia mamlaka yako juu yake. Achia uponyaji wako juu yake. Nenda ukamtendee muujiza. Akawe ushuhuda kwenye hii shule. Manda rabosika rabashanda. Yesu aliniambia utakuwa ushuhuda. Riba shanta rabayanda raboka. Mando ribo sika yanta raboka. Ramanto ribo sika yanta. Rabokori yanda rabayanta. Raboshanta rabagori. Uwezo wa Mungu juu yako. Uwezo wa Mungu kujilie. Uwezo wa Mungu kufunike. Uwezo wa Mungu juu yako. Uwezo wa Mungu kujilie. Uwezo wa Mungu kufunike kwa jina la Yesu aliye hai. Na kubariki Mtakatifu, nafungua vifungo. Asante na kutenga na kutenga na kutenga kwenye ulimwengu wa moto lao, moto lao. Usitangulie ishara za waongo, unawatia waganga wazimu katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Mungu wa maagano, Mungu unayetenda makuu, nenda ukatenda kwa binti huyu, nenda ukafanye muujiza katika jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako umshukuru sana Yesu. Hadi kule inua mikono mshukuru Mungu, mwambie Bwana asante. Nakata hilo agano, nakata hiyo kamba, nakata hilo agano. Fire.
Milele na milele. Amina.
Amen. Now rudi pale ulipokuwa unakaa pole pole, usimame lakini usikae. Nataka niombee wagonjwa, wale wasiosikia vizuri, wale wanaoumwa miguu, wanaoumwa mikono. Nataka miujiza hapa. Kama wewe ni mgonjwa, baki, njoo hapa. Milele.
Milele na milele. Amina.
Nyote ni wagonjwa. Wangapi walienda kupima hospitali wakaambiwa labda ni kifua ama ni nini? Wenye taarifa za hospitali nyosha mkono. Nyinyi wenye taarifa za hospitali sogea mbele kabisa. Nataka muujiza hapa ambao utakushtua hata wewe ambao umetoka hapa. Haya, wangapi wanaumwa sasa hivi wala hawajaenda hospitali? Ndio nyinyi. Haya, panga mstari vizuri. Yesu aliponitokea mimi alinipa agano la uponyaji. Mimi nina agano la uponyaji. Nina agano la uponyaji. Yesu aliniambia nitakayemwekea mkono atapona. Yesu alishakuponya miaka 2000 iliyopita.
Mimi ninachofanya hapa ni kupiga muhuri kama chombo chake kwamba upone na uwe salama. Wewe umeambiwa na nini? Unaumwa masikio. Ndio nilikuwa nakutaja kila wakati. Usikii vizuri au nini?
Yaani siku moja nasikia moja.
Eh?
Siku moja nasikia moja nisikia.
Unataka usikie sasa hivi?
Ndio.
Sikio lipi alisikii? Alisikii kabisa. Okay. Wangapi wanaamini Yesu ni mponyaji hapa? Mimi nataka nikuanze na wewe, njoo hapa. Alisikii kwa muda gani?
Kuanzia nilikuwa darasa la kwanza.
Kuanzia la kwanza alisikii.
Ndio. Ndio.
Okay. Nataka uzibe masikio yako yote mawili hivi kwa nguvu. Afunga macho. Kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninaamuru sikio la kushoto, ninaliamuru lisikie sasa hivi, sio kesho, sasa hivi. Ewe sikio, sikia neno la Bwana kupitia mimi mtumishi wake. Funguka. Ephata, in the name of Jesus. Funguka tangu sasa. Ili moja unaziba, alafu ili fungua. Unasikia nini? Eh?
Ndio.
Eh?
Nasikia
Unasikia sasa? Sasa hivi unasikia vizuri? Tena unafanyeje? Unasikia? Unasikia ninachosema?
ndio.
Kwani unalia sasa? Usilie. Unasikia?
Ndio.
Unasikia vizuri?
Ndio.
Oh my God. Hebu mpe Yesu makofi mengi katika jina la Yesu. Muujiza huu ukawe ni muujiza wa kweli kabisa na ukadumu kwenye maisha yako, na hili tatizo lisikupate milele kwa jina la Yesu. Amen. Oh. Achia macho. Wewe. Achia macho yake. Na kung'oa kwenye macho. Na kung'oa pia kiondoka. Wewe, achia mishipa ya kichwa. Toka. Toka. Achia mishipa ya kichwa. Achia mishipa ya kichwa. Ondoka. Na kutoa mkono wangu juu yake. Na uondoe ugonjwa. Na uondoe tatizo. Hata miwani milele. Nafuta miwani. Nafuta miwani. Nafuta miwani. Haraka. Nenda. Kwa nguvu ya jina la Yesu. Tatu na mwisho. Amen. Haya, hebu angalia kichwa. Ulikuwa huwezi kufanyaje? Huwezi kuangalia mwanga. Hebu angalia juu sasa. Hey, unaona nini? Unaweza kuangalia? Sasa hivi unaangalia vizuri. Ongea basi.
Ndio.
Hebu angalia tena, angalia. Haumi. Unaona sasa? Angalia na kule pembeni, achia mkono, angalia kila mahali. Unaona nini? Watu. Macho bado yanauma. Yameondoka. Nani amekuponya? Tangu leo hutavaa miwani tena, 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 tena. Yesu muujiza ukawe permanent siku zote za maisha yake. Hakuna wa kuuiba. Oh, haleluya. Tunakushangilia na kukupa utukufu. Nenda utaleta hapa ushuhuda zaidi. Nenda. Nenda. Nenda haraka. Nenda cha macho. Nataka uzima kwenye macho sasa hivi. Nataka uzima kwenye macho. Oh my God. Hiyo. Hiyo. Hiyo inapita. Uwezo wa Mungu unapita. Uwezo wa Mungu unapita. Kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo yenye kuponya na kufungua. Na amuru mateso ya kichwa yaondoke. Clara, who is that person? Ha? Njoo hapa. Unaitwa nani? Clara, njoo hapa. Na sio nikuombee. Unasoma la form ngapi? Form 2. Wewe ni mtoto wa ngapi kwenu? Eh? Wa pili. Wa kwanza yuko wapi?
Wa kwanza yuko yani ana mtoto.
Ana mtoto. Ilikuweje?
Alimaliza form 4 akawa amemaliza kwenda chuo, yeye akapata mimba.
Aha. Aha. Ninaona roho ile ile ambayo imemtafuta dada yako, naona ikutafuta na wewe. And the Lord says you need to pray for her because kwa nguvu zake hawezi kushinda. It's until the divine intervention. Mpaka nguvu ya Mungu. Nadhani kutamkia kwamba utaishia dada yako alipoishia. Nadhani kufungue kwenye mapatilizi. Come out. Na hiyo juu. Naivunja hiyo roho. Hey!
Namtenga na hiyo roho. Namfunga, namtenga na hiyo roho. Kile ambacho kimemharibu dada yako kilikuwa kinakufuatilia. Uwe makini, usimtende Mungu dhambi. Wewe unasali wapi? Kanisa lipi? Usharika upi? Kiingereza. Hakikisha unatafuta kitu cha kufanya kanisani. Umeelewa? Ama uwe shemasi, ama uwe nani, ukatafute kitu cha kufanya kanisani tangu leo. Umenisikia? Nisikie. Unaamini mimi ni mtumishi wa Mungu na kutabiria kufika chuo kikuu. Haitahitaji mimi niseme kwa mamlaka ya jina la Yesu. Siku ya leo usisahau mpaka unakufa, maana siku hii itakufikisha kwenye mahali ambapo hujawahi kufika. Unavuka mipaka ya familia yenu katika jina la Yesu aliye hai. Ewe pepo wa sickle cell, ondoka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Na ugonjwa wa sickle cell leo. Nafuta agano la sickle cell leo. Kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli. Natamka uzima. Thank you Jesus. Yesu anakuponya na sickle cell sasa hivi. Sickle cell inaondoka. Sickle cell inaondoka. Inaenda, inaenda. Thank you Lord. Go! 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 In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Baba, asante kwa huduma hii ya uponyaji na ufunguzi. Huyu anaitwa nani? Ha? Juice. Eunice. Haya, Eunice na upako wote kamili wa kufungua leo. Nimekufungua Eunice. Amen. Simama juu. Ah, usikimbie. Simama. Unaitwa nani? Wakati tunaomba hapo ulikuwa wapi? Ulikuwa umeenda wapi? Hujui ulipokuwa umeenda? Yesu ameshakufungua Eunice. Tangu leo anayekutesa atateswa na Bwana. Upako huo nao. Huyu anaitwa nani? Haya, nina upako maalum kwa ajili ya Elizabeth. Napoweka mkono wangu juu yake, kesi inaisha. Elizabeth anarudi kuwa na akili timamu, anakuwa mtumishi wa Mungu na akasome na kufaulu sana, afike chuo kikuu. Baba, asante, maana upako kamili umenipa. Haya, kesi imeisha. Elizabeth, usishtuke, niangalie. Unaitwa nani? Na kutenga na vikao vya wachawi tangu leo, na kutoa huko haraka kama umeme, haraka kama umeme, rejesha inafsi haraka, na mtenga na wachawi, ile agano la kichawi. Hai, sikia neno la Bwana. Nafuta hiyo namba 88, namba 1 ya ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Nafuta namba 88, namba 1, namba 3 ya ushindi, yaani Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwenye paji la uso wake. Umefunguliwa tangu sasa. Namba 3 itakuwa kwenye paji la uso wako kama alama ya, niangalie, kama alama ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na hakuna roho itakayokutesa. Anaitwa nani huyu? Happiness. Ametumikishwa muda mrefu, leo na upako wa kumfungua kutoka serikali ya mbinguni. Na mtenga yeye na ndugu zake kwenye umaskini, yeye na ndugu zake, yeye na ndugu zake, mmemfunga yeye na ndugu zake. Ehe, na upako kamili wa kumfungua. Happiness, nimetumwa nikufungue leo kwa upako wa Roho Mtakatifu na kufungua kwa nguvu ya jina la Yesu. Imekuwa, imeisha. Tangu leo waliokuwa wanakutesa hawatakutesa tena, na kufungulia ufahamu wako, nafungua na ndugu zako ambao mlifungwa kwa siri kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo. Tangu leo Jacqueline, ninapoweka mkono wangu juu yako, ni mwisho wa matatizo na vifungo vilivyokutesa wewe na ndugu zako. Baba, asante kwa nguvu ya jina la Yesu. The power of the mighty name Jesus. Be free. Na kufungua vifungo vyote. Weka mkono kwenye kitovu chake. Shika kitovu kabisa, yani tafuta kitovu kilipo. Shika vizuri. Na kata hilo agano. Mlolongo wa damu. Bloodline is, I separate you in Jesus name. Weka huko. Kesi imeisha. Wala itakairudi mara ya pili. Jacqueline, simama. Nyanyue, simama juu.